Sheria ili kuondoa makundi ya kampuni zisizo halali kisheria katika sekta ya ulinzi, hasa kwenye kampuni za kibinafsi. Wadau katika sekta hiyo wanadai kuwa ongezeko la kampuni ambazo hazijaidhinishwa kisheria ni changamoto kubwa katika biashara zao na kusababisha walinzi kulipwa kiwango cha chini cha mshahara kinyume na sheria. Wadau hao sasa wanaitaka serikali kuhakikisha kuwekwa kwa mazingira bora ya ushindani wa kikazi na haki kwa wote. Aidha, wametishia kuchukua hatua kali za kisheria iwapo malalamishi yao hayatashughulikiwa.
Hii challenge ambayo mnapitia ndani, Madam Chief Executive wa BM, ni kwa sababu kuna watu wako kwa ofisi ya serikali wamelalia kazi. Hatuwezi kulia mambo ya sekta, an equal level of playing ground katika mambo ya biashara, na serikali ina license wale watu wana biashara ambao walipi KRA, hawalipi minimum wage, what the briefcases in the sense, na hao ndio wanakula biashara ya wale ambao wanasaidia serikali kujenga uchumi ya nchi. So kama serikali inawachilia wakora katika industry cartels, wale ambao walipi minimum wage, wanafanya a lot of disservice kwa kampuni ambazo zinasaidia serikali kuchanga uchumi ya nchi.
So it's been very, very challenging for us because if our revenues have gone down significantly, then how are we able to honor maybe what's outlined in this CBA? So I really thank the shop stewards and our fraternity who've really worked together. You guys have been very understanding and you're on the ground, you know it. Even though assignments zimekatika, watu hawajaenda nyumbani, isn't it? So we've really done a lot, and I think especially as a CEO, looking at some of the challenges that we've had with backlogs and whatnot, really trying to prioritize the welfare of our staff. It's one of our core values. But just like you've mentioned and you've spoken time and time again, our biggest challenge is pricing in the market.
Tuangazie mengine.